هنا علم، هنا جيل فريد الفكر قرآني. هنا علم، هنا جيل فريد الفكر قرآني.
على أهدافنا المثلى بنينا القول والفعلا، وكنا للورى رسلا بنور جل أن يبلى. على أهدافنا المثلى بنينا القول والفعلا، وكنا للورى رسلا بنور جل أن يبلى.
نمد يدا لمن سبقوا ونفرش درب من لحقوا،
سبقوا
لحقوا.
للخيرات نستبق.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tunaendelea na tafsir ya Surah An-Nisa, na darsa yetu ya leo ni kuanzia aya ya 74. Allah tabaraka wa taala amewataka waumini wawe tayari kupigana na makafiri, na hii imekuja baada ya Waislamu kuwa katika mji wa Makka, na Mwenyezi Mungu akawaambia kufu aidiakum, zuieni mikono yenu musiingie katika vita kutokamana na hali yao vile ilivyokuwa. Lakini imefika mahali ya kuwa sasa Waislamu wanatakikana, Mtume sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu wafungue mikono yao ili kupigana na wale waliokhitari ad-dunya anil akhirah, ulimwengu kuliko akhira. Allah asema falyuqatil fi sabilillah, wapigane katika njia ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jal. Alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah, wapigane wale ambao kwamba wamechagua ulimwengu kuliko akhira. Na illa iliyoko kwa hawa ni kwamba wao wamethamini yale yaliyoko katika ulimwengu minal hayati, wakawa wameghafilika, wamesahau juu ya akhira, hawana habari na akhira. Wama dhalika illa likufrihim wa adamu imanihim, na hiyo ndio sababu kubwa ya kubakia ama kuwa katika ukafiri na kukosa kuamini. Wakaonyesha chuki yao, wakawa wale waliokuwa Makka baada hijrati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa qabla dhalika, wanawaonyesha unyonge na mateso. Sasa hii imepelekea ya kuwa lazima ile kuwa aliyowapa Mwenyezi Mungu ahlul iman ianze kuonekana ala wajhi al-ardhi, juu ya ardhi. Mfano wa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, alikuwa amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ya Rasulullah, ikiwa sisi Mwenyezi Mungu ametufanya ndio walioko katika haki, wako katika dini ya sawa, kwa nini tusijitetee na kupigana na hawa? Azzana Allahu bilislam, tulikuwa ni wanyonge sana, ni madhaifu, lakini sasa tuko katika Uislamu. Walizzatu lana lillahi walirasulihi walilmu'minina. Sasa tutafunga mkono mpaka lini? Sasa ikaja amri, piganeni, lakini mnapopigana fi sabilillah, katika njia ya Allah tabaraka wa taala, na wale mnaopigana nao ni alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah, wale waliochagua wakapendelea ulimwengu kuliko akhira. Mpaka ile lahdha yake ya mwisho ya kufa, Mtume alikuwa akiwaonyesha waja wa Mwenyezi Mungu ashabahu kuwa ile safari ya uko juu ya akhira ni bora kuliko hii ya ule ulimwengu. Alikuwa akisema birrafiqi al-a'la. Min huna wanasema ulama, yaonyesha Mtume amepewa khiari ya kuendelea kuishi asife au aende akhira akaishi na wale ambao walio juu zaidi. Ndio akasema birrafiqi al-a'la, nataka kuungana na wale marafiki waliowema walio juu zaidi. Allah asema waman yuqatil fi sabilillah, atakayepigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, fayuqtal, akauawa, au yaghlib, au akashinda katika hiyo vita, fasawfa nu'tihi ajran adhima, huyu sisi tutampatia ujira mkubwa sana. Huwezi kulinganisha mtu aliyekufa katika shahada famata shahidan na mtu aliyekufa kawaida. Allah tabaraka wa taala asema, musiseme kabisa kuwa hawa waliokufa mashahidi kuwa ni wafu, hiyo ni makosa. Allah asema inda rabbihim yurzaqun, wao wako kwa Mola wao, wako kwa Mungu wao, wanalishwa, wana uhai ambao la ya'lamuha illa hu, sisi hatuwezi kujua isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala anajua. Asema walishwa, wako peponi na wanakula chakula ya peponi kabla ya kufika siku yake yenyewe, kwa sababu ukitaka kujua utamu wa kitu kwanza unaonja, sio? Wao wanarambishwa tayari pepo kabla ya kufika ile siku yenyewe. Waman yuqatil fi sabilillah, atakayepigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, fayuqtal, akauawa, au yaghlib, au akapata ushindi, akapata nusra, fasaufa, sisi karibuni, nutihi, tutampatia ajran adhima. Na Mtume ndio amebainisha hii ujira mkubwa ni iko vipi. Asema Mtume fi sahihaini, kama thabata fi sahihaini, takaffala Allahu lilmujahida fi sabilihi in tawaffahu an yudkhilahu aljanna. Mungu amechukua jukumu ya yule anayekufa katika njia yake, aliyepigana mpaka akafa katika njia yake, in tawaffahu, akimfisha, an yudkhilahu aljanna, atamuingiza katika pepo yake, au yurji'uhu ila maskanihi, au atamrudisha kwake, alladhi kharaja minhu, pale alipotoka, Bima nala min ajrin, tokana na ujra aliyopata, au ghanimatin, au ghanima aliyojishindia katika hiyo vita. Kwa hivyo yeye hana hasara, akirudi salama, na ikiwa ndio sababu ya yeye kufa ni ihdal husnayaini, itakuwa ni moja katika mazuri mawili. Aidha anaingia direct peponi, wengine wanakaa kaburini wakingojea, wakidoea tu, wale wazuri waona pepo ile pale, pata upepo yake, lakini hawa waingia kabisa, kwa sababu Allah asema ni ahyaun inda rabbihim yurzaquna, wako hai na wao wanalishwa, wanakula vizuri kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Maisha ya kaburini hakuna mahali imeelezwa kuna kula, kuna mateso, aidha kuna raha ya kuwa mtu yuko katika starehe, si ya kula wala kunwa, anatulia tu pale pale alipo na kupata ile raha ya upepo ya peponi insha Allah. Lakini hawa wametajwa kuwa ahyaun inda rabbihim yurzaquna, wako hai na wanalishwa kwa Mola wao. Kwa hivyo hii ni hali tofauti kabisa na hali ya wengine wote ambao wao wakifa wanaendelea kukaa kaburini, hawali wala hawanwi, lakini hawa waanza kula mapema insha Allah. Wajua chakula ya peponi sio kitu ambacho kwamba waweza kukizungumzia tu. Mwenyezi Mungu akikujalia uwe ni mwenye kuingia peponi, unaambiwa ma tashtahihi al-anfusu wa taladhu al-a'yun, kuna kila chenye kutamanisha roho, hakuna chenye kukukinaisha. Na kisha kuna yani burudisho ya macho, na macho ndio askari ya mwili, ndio inaona kila kitu. Sasa macho ikisha shiba, sangine yaweza kuwa kinyume, yaweza kuona mabaya, yale maasi ndiyo ikashiba macho, yale muharramat. Lakini Mwenyezi Mungu akujalie iwe ni umeona kisha ukawa ni mwenye kufurahia, hiyo ni starehe ya kivyake. Allah asema wataladhul a'yunu wa antum fiha khalidun, na kisha mtakaa humo milele daima. Wama lakum la tuqatiluna fi sabilillah, muna nini? Kwa nini hamtaki kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu? Mkiambiwa mwende katika vita na mshajua kuwa isharuhusiwa sasa, falyuqatil fi sabilillahi, kuanzia sasa watu wapigane katika njia ya Allah. Sasa ilipofika ile wakati imetokea vita, mbona hamtaki? Mna nini hamtaki kupigana katika njia ya Allah tabaraka wa taala? Swala hili katika lugha wanaita ni istifham inkari. Allah auliza na hapendelei watu kuwa hivyo, watu kukaa nyuma na kutotaka kwenda katika vita katika njia ya Allah tabaraka wa taala ni jambo lenye kumchukiza Mwenyezi Mungu. Wa baadhi almufassirina wanasema ni tahrid, Allah anawahimiza na kuwahamasisha waumini waende katika jihadun fi sabilillah. Mtume ameambiwa na Allah, waharridhil mu'minina ala alqital, tokea ile sababu ya vita ya kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu, si kwa kutetea nafsi yako ama kutetea maslahi fulani, ndio wengi wanakufa leo, lakini litakuna kalimatullahi Hiya al-ulya, ili neno la Mwenyezi Mungu liwe juu siku zote. Wa kalimatul kufri, na neno la kikafiri ama sifa la ile ukafiri iwe chini. Neno la Mungu liwe juu, la kikafiri liwe chini. Wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, nyinyi ndiyo mko juu ikiwa nyinyi ni Waislamu. Hakuna mahali mu'min Muislamu atakuwa ni mwenye kudharauliwa. Yaweza kutokea kibinadamu, lakini kivyovyote vile wewe Mungu amekupa izza, anta muslim, walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin. Kwa Allah asema muna nini? La tuqatiluna fi sabilillah, hamko tayari kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Walmustad'afina min arrijal, na wale madhaifu miongoni mwa wanaume, wanisai, na wanawake, walwildani, na vijana ama watoto, alladhina yaquluna, wanaosema, rabbana, mola wetu, akhrijna, tutoe, min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha, katika hii mji ambao watu wake ni madhalim. Mmejiweka, mmekaa chini, mmebakia nyuma, hamuhimizani kwenda katika vita, hamko tayari, wengine mumelala kabisa, muna nini? Kuna shida gani? Ikitokea sababu ya kwenda katika kupigana katika njia ya Allah, lazima Muislamu awe tayari. Hiyo ndiyo al-iman as-sahih, ndio imani ambayo iko sawa. Bal ukibakia nyuma na huna sababu, utakuwa ni munafiq, wal iyadhu billah. Alladhina yatakhallafun, wale ambao kwamba wao hubakia nyuma wakati wengine wanapotoka na kwenda katika vita. Mwenyezi Mungu amewataja kuwa hao ni wanafiki, na unafiki ndio sifa mbaya zaidi ya mtu kuwa nayo katika maisha yake. Innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, wanafiki watakuwa wako katika sehemu ya chini, makao ya chini kabisa katika moto ya Jahannam. Hawa wanyonge ambao Mungu anawahurumia na kuwataja kwa ajili yao yatakikana Waislamu waende katika vita, ni wale waliobakia Makka. Wala Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye na wengine kuondoka Makka kwenda Madina, wakapokelewa, wakapata nusra, watu wako tayari kupigania dini ya Mwenyezi Mungu kwa hali yoyote. Huko maskini wale wanyonge, wale madhaifu, akina mama na wanaume wengine na watoto wanalia, wanateswa na maadui hao. Sasa Allah auliza, kwa nini hamfanyi sa'i? Kwa nini hamfanyi bidii na juhudi na matayarisho? Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, tayarisheni kadri ya uwezo wenu. Min quwwa, kiasi ya uwezo, nguvu mtakayokuwa nayo, mprepare, mujiandae, mtrain. Fanya hivyo, Allah asema turhibuna bihi aduwa Allah, mutawatia hofu na waswasi na maadui wa Mungu. Lakini mkitoka nje na makanzu yenu na makofia tu basi, hamjui hamja train kijeshi, hamjui kivita, mtaonekana kwa nyinyi ni maziwa lala, hamna uwezo. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema almu'minu alqawiyyu khairu wa ahabbu ila Allahi min almu'min adh-dha'if, yule muislamu mwenye nguvu ambaye yuko physical fit, anafanya exercise, yuko tayari saa zote na wakati wote, ndio anayependwa zaidi na Allah tabaraka wa taala kuliko yule muislamu mnyonge, Dhaifu, mlegevu, mvivu, huyu Mungu hampendi. Jana hadithi tuliyokuwa tunasoma ya kuwa Aisha radhiallahu anha alikuwa anaangalia wale watu wa Habash wakifanya training ndani ya msikiti ya kivita, walikuwa na alatul harbi. Sasa Mtume amemzuia asiangalie, ili asiangalie wanaume, lakini ile kutrain na kujua namna ya kuweza kupambana na adui, hii ni jambo ambalo linaruhusiwa katika dini. Ndio Mungu awalaumu wenzenu maskini wateswa huko, walalamika, walia, yaquluna, wanasema rabbana, mola wetu, akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha, tutoe katika huu mji, na mji wenyewe ni Makka, ambao watu wake wamekuwa ni madhalim. Mji wenyewe ni mji takatifu, mji bora zaidi ila yaumina hadha, mji takatifu na iliyo bora kuliko miji yote iliyoko katika hii ardhi. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubaraka, ile nyumba ya kwanza walioko ya ibada waliowekewa watu ni ile iliyoko katika mji wenye baraka. Mji gani imetajwa kuwa ni yenye baraka kuliko Makka? Ni afdalul biladi ila Allah tabaraka wa taala, lakini watu wake wamekuwa ni watu wabaya, ni madhalim, walikuwa wakiwadhulumu ahlul imani wa ahlul islam. Wama tanqimuna minna illa an amanna billah, watu walikuwa hawateswi isipokuwa wao wamesema tumemwamini nani? Allah tabaraka wa taala. Waj'al lana, wanasema tujalie kutoka kwako, min ladunka, kutoka kwako, waliyan, mlinzi. Waj'al lana min ladunka nasira, na tujalie kutoka kwako, tuletee kutoka kwako wa kutunusuru. Walikuwa wako katika maombi, Sheikh, teswa na mateso yale yamewazidi kiwango, hawaoni wa kuwatetea, hawaoni wa kujitokeza na kupambana na watu hawa, wakabakia wakiomba Mungu, wakimwomba Allah tabaraka wa taala na wao awapatie nafasi ya kukimbia. Hata kukimbia wameshindwa. Thaniyan, waomba Mungu awaletee mlinzi na awaletee nusra. Sakhir lana min indika waliyan wa nasira. Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema kuntu ana wa ummi min almustad'afina, mimi na mamangu tulikuwa miongoni mwa hao madhaifu, hao wanyonge waliobakia katika mji wa Makka waliokuwa wanateswa. Mimi na mamangu tulikuwa miongoni mwao. Hapa pia ni mtihani sana kwetu sisi, ambapo sisi hii dini hatujapata uzito wowote wala dhiki yoyote, hata hatukupata taabu kwa ajili ya kuwa tunatoa nusra kwa dini ya Allah tabaraka wa taala. Imebakia tu sasa wengine wanashindwa kuja hata msikitini, waona uvivu. Nasema adhuhuri mara nyingi jua ni kali. Sikia watu wakisema hivi, jua kwenda msikitini, msikitini uko mbali, basi ni hatua tu, lakini asema jua ni kali, kwa hivyo anaamua kusali nyumbani. Na wanaume hawafai kusali manyumbani, hususan arrijal, kusali kwao msikitini ni wajib. Biqaulihi ta'ala, idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'a fas'au ila dhikrillah. Kisikia mwito wa adhana, nudiya an-nida'u huna al-adhan, siku ya Ijumaa sawa na siku zote, Allah asema nendeni haraka. Huku kuambiwa kwenda haraka, hakuna kukaa, hakuna kuswali Nyumbani. Wakasema ulama, salatul jamaa ala rijali, kwa wanaume ni wajibu. Lakini wewe waangalia hali yako, kwa kuwa ni kuna joto, kuna jua kali. Wanafiki pia wanasema hivyo hivyo tu. Wakaambiwa, walipoenda ambiwa waende kwenye vita, sema jua ni kali. Wakaambiwa qul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun, waambie ile joto ya jahannam ni kali mno, ni kali zaidi kuliko hiyo joto mnayolalamikia nyinyi. Kwa hivyo hii dini inahitaji mtu kujitolea, kujitolea kwa hali yoyote, kuwe na hali ya wepesi au kuwe na hali ya uzito, kuna hali ngumu, wewe uwe tayari wakati wote kutoa nusra kwa dini ya Allah tabaraka wa taala. Ndio watu wamegawanyika aina mbili, alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah, wale walioamini kikweli wao wapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, hawashiriki katika vita vya kikabila wala hawashiriki katika vita vya kijahilia. Wakipigana, ikitokea kupigana fi sabilillah, ni katika njia ya Allah, na wanataka kalimatullahi hiya al-ulya, neno la Mwenyezi Mungu iwe juu, kwa sababu hii ni nur. Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin fi misbah, almisbahu fi zujaja. Mwenyezi Mungu ni nuru na antutilia mwangaza katika hii ulimwengu, na mwangaza yenyewe ni dini. Kama hakuna dini, kama hakuna Uislamu, ni giza tupu, Sheikh. Kwa sababu angalia wale ambao wako katika kufri na wako kwenye maasi, ya hali yao iko vipi? Wanatembea juu ya mawe, juu ya miba, wako katika dhiki na taabu, hawana raha, wanapata stress, they are frustrated, wako katika frustration mpaka wanajinyonga. Sasa mwisho wanafanya nini? Wanajinyonga. Lakini huyu Muislamu yeye kwa vile yuko na Mwenyezi Mungu na daima anamtaja Allah, ala bidhikrillahi tatmainnu alqulub, ule utajo wa Mwenyezi Mungu huleta utulivu wa moyo. Tuna raha sisi, hakuna dhiki wala hakuna taabu yoyote. Shida ni ukifuatilia dunia ukajitia stress mwenyewe, hiyo ni shauri yako, ni mwenyewe. Mapresha yakipanda na ukipata stress ya kufikiria kuwa hali yangu ni ngumu, bona niko hivi, bona ni mgonjwa, si wewe hujui kuwa haya ni kawaida. Ajaban li amri almu'min inna amruhu kulluhu khair. Mtume anasema ajabu ya Muislamu, Sheikh, yeye kwa namna yoyote, hali yoyote ni sawa. In asabathu sarraa shakara fakana khairan lahu, wa in asabathu dharraa sabara fakana khairan lahu, walaysa dhalika illa limu'min. Mtume anasema akipata la furaha na shukuru, sema alhamdulillah, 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 yamshukuru Mwenyezi Mungu. Na akipata shida anastahimili. Tukaambiwa katika Kiswahili ya kuwa mvumilivu hula nini? Hula mbivu. Ni raha tupu tu, Sheikh. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, wale wenye subira Mwenyezi Mungu huwalipa bila hisabu, hata haiangaliwi ni ngapi, lipwa tu na kulipwa na kulipwa. Hakuna jambo zito kuliko mtu kufiliwa na mtu wake, mtu wake wa karibu, kufiliwa na mzazi wake, kufiliwa na mtoto wake. Lakini Allah tabaraka wa taala asema mtu kama huyo, anasema tu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Akipatikana na musiba, wale waumini wa kikweli, ahlul imani, Allahumma ja'alna minhum, kipatikana na musiba Usema sisi tumetoka kwa Mungu na tutarudi kwake yeye. Huyo alokufa arudi kwa nani? Kwa hawa ndio wamepata sala na sala na rehma, rehma na sala ya Mwenyezi Mungu iko juu yao. Wa ulaika humul muhtadun, na hawa ndio waongofu. Kwa hivyo alladhina amanu, wale walioamini, yuqatiluna fi sabilillah fi ta'ati llahi wa ridwani. Walladhina kafaru, wale waliokufuru, yuqatiluna, wao wanapigana, wakipigana wanapigana fi sabili taghuti, kwa ajili ya shetani. Yana taghuti wa kwanza, neno la taghutu imetokamana na tagha, yani kuasi. Sasa yule asi wa kwanza ni Iblis, taghutu wa kwanza ni Iblis la'natullahi alayhi. Wakipigana wanapigania ukafiri, wanapigania dhulm, wanapigania ili maovu na mabaya na maasi na usherati na ushetani iendelee katika ulimwengu. Kwa hivyo hawa viumbe viwili wote ni waja wa Mwenyezi Mungu, wako tofauti. Mmoja anapigania Mungu na yule mwingine apigania nani? Shaitan. Ndio wakaitwa Hizbullahi wa Hizbu Shaitan. Ala inna hizballahi humul muflihun, ala inna hizba shaitani humul khasirun. Asema Mwenyezi Mungu, jueni hakika makundi ya Mwenyezi Mungu, wale ambao wako upande wa Allah ndio waliofaulu, na wale ambao wako other side, wako upande mwingine wa shetani, hawa ndio wenye kupata hasara, waliyadhu billah. Kwa hivyo anasema faqatilu awliya ash-shaytan, piganeni na vipenzi walinzi wa mashetani, piganeni wale wenye kufri kweli kweli na wanachuki na Uislamu. Qatiluhum inna kaida shaitani kana dhaifa, jueni vitimbi vya shaitani ni dhaifu sana mbele ya watu wenye iman. Waislamu wa kweli wakipigana na maadui watashinda tu. Saa nyingine yaweza kuja mitihani kutokana na saa ya hali ya watu vile ilivyo, na wala haya si mageni, imetokea wakati wa Mtume, watu wameingia kwenye vita, wengine hamu yao ilikuwa ni kupata ghanima mali, na wengine wameingia vita kikweli, wataka shahada. Mwenyezi Mungu akasema, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Mmeshindwa katika vita vya Uhud, mmezidiwa nguvu. Mwanzo Waislamu ndio wameshinda, baadaye pia tena Waislamu ndio wamepata nguvu. Lakini Allah akaeleza sababu na ile illa, walikuweko miongoni mwenu ambao hamu yao wameingia katika vita kwa ajili ya kutafuta dunia. Lakini wako wale wanaume wenyewe alosema Allah tabaraka wa taala, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, ni wanaume ambao hawashughulishwi na biashara. Wanaume wale Waislamu wa leo, ikija suala la ibada na biashara, biashara mbele. Alaysa kadhalik? Wengine wanaswali kwenye kaunta pale dukani, anapouza pale ndio anaswali pale. Sasa wenye mahoteli wana mtihani kweli kweli, hawafungi shekh. Kwani kuna shida gani ukifunga dakika 15? Ai mushkila. Wallahi ndio riziki itakuja kwa njia wewe mwenyewe hujui, lakini iko wapi ile nafsi yenye kukubalia ya kuwa ambia yule mfanyikazi mimi kusali, wewe baki hapa. Jamaa asali kwenye kaunta, Allahu akbar, na hapo kuna chakula. Upande wa pili kuna watu wataka kulipa, wote wataka kulipa za hiyo, wanakuja pale kwenye kaunta, kuna swala hapa. Mtume asema ikiletwa asha na imefika wakati wa isha, tangulizeni asha kabla al-isha, tangulizeni asha kabla Asha, kwa sababu ile chakula italeta wasiwasi. Nafikiri kama hapa kuna harufu ya biriani, utakusali, kuna kusali hapo kweli? Eh? Kuna harufu ya biriani tayari watu washaanza kunusa ya kuwa iko area, wajua yanukia sana hii biriani. Eh? Hapo sala sijui itakuwaje. Kuna wengine si walaji, alhamdulillah, Mungu amewafungulia washakula vinono vizuri vizuri, hamu ya kula na, lakini biriani ikija kila mmoja atakula hapo, kila mmoja anatamani. Sasa ikipitishwa mbele ya macho shekhe, sitakuwa ni balaa. Jana takriban wiki mbili sasa tuko Babul Masajid, yale aliyokuwa anayasema Mtume kuwa isiletwe isifanywe ndani ya misikiti ni khaufan isije ikamshawishi mtu akakosa khushu' katika swala yake. Kwa hivyo Allah asema faqatilu awliya ash-shaytan, piganeni na mawali na vipenzi vya shaitan, wale wanaotetea mashetani, ahlul kufri, inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika vitimbi vya shaitan ni dhaifu, wala mtu ambao ni adu la yumkinu an yuwajiha almu'min. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum, je, hamjaona hamjajua wale ambao wameambiwa izuieni mikono yenu? Hamkumbuki ndugu zenu ambao walikuwa Makka kabla ya jihad kuruhusiwa, wakati walipoambiwa na Mungu fungeni na izuieni mikono yenu, wa aqimu salata, simamisheni swala, wa atu zaka, sipigane lakini muswali na mtoe zaka. Falamma kutiba alaihimul qitalu, ilipofaradhiwa juu yao vita sasa, idha fariqun minhum, mara wakatokea wengine miongoni mwao, yakhshawna nnasa, waogopa watu, ka khashyati llahi, kama anavyoogopewa Mwenyezi Mungu, au ashadda khashya, au wanaogopa zaidi ya Mwenyezi Mungu. Nafikiri hizi aya tulikuwa tumezisoma, ni kama ambayo tumerudia. Yakhshawna nnasa, lazima tuwe wanafunzi wazuri. Ikiwa mfano nimesahau kuwa tumekomea wapi katika darasa, naambia shekhe, sio aya hiyo, leo tunaanza aya ngapi ya kadha. Naona mimi kama ambaye narudia hii, lakini ajabu ya Qur'ani, hata ukisoma ukiwa umesomesha jana iko vile vile tu, ni fresh, na yale mazingatio iliyoko utafikiri ni mapya kabisa, ni kama ambaye haijasomwa. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikr, Allah asema Qur'ani tumeifanya kuwa ni sahali katika utajo wa Mwenyezi Mungu, kwa vile ni maneno ya Mungu. Hakuna siku ati Qur'ani itakuwa imekaa haifai tena wala haifai kusikizwa. Hata sasa hivi tukirudi kwa zile aya itabadilika tena. Mwenyezi Mungu asema hamkumbuki, hamjui wale ambao walioambiwa izuieni mikono yenu kupigana na makafiri, msipigane, si maslahi yenu. Lakini wakaambiwa salini, lianna salata, sala ni kinga, wastainu bisabri wassala. Na kisha Allah akawaambia waatu zaka, toeni zaka. Na hii sadaka ndio silaha kubwa kabisa, kwa sababu sadaka inazima mabaya yote, inabadilisha kuwa ni mazuri. Kana almu'minuna fi ibtidai alislam, Waislamu mwanzo wakati walipokuwa Makka wameambiwa wasipigane na wameamrishwa kusali na kutoa zaka na kuwasaidia maskini.
Na wamehimizwa sana na Allah tabaraka wa taala, as-safhu wal-afwu 'anil mushrikin, wawasamee, wacha maudhi yote wanayoyafanyia na mateso, wachieni Mungu. Wasabru ila hin. Wakanu yataharrauna wayawadduna law umiru bilqital. Na Waislamu wengine walikuwa wakizungumza wakisema, ya Rabbi, mpaka lini sisi tutazuia mikono yetu? Situpatiwe ruhusa tujitetee, tujisaidie. Mfano wa Umar asema sisi ni Waislamu ya Rasulullah, katika ile sulhul Hudaybiyah, wakati Waislamu walipokatazwa, Mtume alipokatazwa kuingia Makka kufanya umra, kaambiwa arudi. Mwisho ikabidi kufanywa mkataba ya kuwa mwaka huu arudi, lakini mwaka ujao ndio waje. Umar amesimama kando pale akasema, ya Rasulullah, alasna muslimin, yani sisi si Waislamu? Hii ni unyonge kiasi gani? Ni udhaifu kiasi gani? Masahaba nao wakawa wamegoma mgomo baridi. Wajua kukata amri ya Mtume si rahisi, haiwezekani kabisa. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qala Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara, haiwezekani, haiwi kwa Muislamu mwanamume au mwanamke akisema Mwenyezi Mungu, akihukumu Mwenyezi Mungu jambo na mtume wake, kuwa na hiari, kuwa na choice. Hakuna choice. Lakini masahaba wengi wameambiwa haya jamani, turudi, wakawa hawataki kurudi. Wengine wanasimama simama, wengine wanakaa kando huko. Mpaka mtume akashtuka, hawa hawataki hapa ni vipi? Ngoma. Sisi tunajua mgomo hapo, sio kitu tunajua ni mgomo. Sasa kuna mgomo aina mbili, kuna ile ya kupiga kelele na kuna ile mgomo baridi, kazi haifanywi vizuri. Waka mtume akakosa wa kumuuliza afanyeni. Umar asema, ya Rasulullah, alasna muslimin, sisi si Waislamu? Si Mungu ametupa izza? Kunna adhilla a'azzana Allahu bilislam, tulikuwa ni wanyonge, Mungu ametupa izza na nguvu kwa Uislamu, watatufanyiaje hawa? Kwa sababu ile mkataba ilikuwa mbovu kweli kweli, masharti yote yaliyowekwa pale ilikuwa ni kwa maslahi yao wewe yao, si kwa maslahi ya Waislamu. Mmoja katika yale masharti yaliyowekwa pale katika hiyo mkataba ni kwamba Waislamu wakija kwa mtume awarudishe. Yani kwa mfano wakikimbia kutoka Maka waja kwa mtume, wameingia katika Uislamu, mtume awarudishe. Lakini wao Muislamu akija kutoka Madina akaja katika ukafiri hawatorudi, hatorudishwa. Ni mkataba gani hiyo? Yani ni mkataba ambao ilikuwa inaegemea upande mmoja, na ilikuwa ni masharti 10, yote ilikuwa ni yao. Mwanzo ilipokuwa inaandikwa, ilikuwa imeandikwa hii mkataba ni baina ya Quraish na Muhammadu Rasulullah, na mwandishi alikuwa ni Ali. Wakasema sisi tunajua Muhammad, hatujui Rasulullah, hatutambui sisi. Kwa hivyo hiyo neno la Rasulullah ondoweni. Sasa ondoa tu, ama sema Muhammad bin Abdullah. Angalia, yani hawa watu ile kiwango waliofikia na lugha yao ile ile iliyokuwa siku hiyo na ndio iliyoko leo. Muislamu akanyagwe na kufri iwe nini? Ukafiri ndio uwe na nguvu na izza na masharti iwe ni yao wao. Alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum. Kwa hivyo wameamrishwa, yani walikuwa wana hamu, yataharrauna wa yawadduna law umiru bilqital, kuwa wana hamu na wanaomba itafika siku gani sisi tujitetee na tupigane na hawa. Wakati ilipofika wakaambiwa falyuqatil fi sabilillahi, sasa utastawa, mko tayari? Okay, imefika wakati piganeni. Wakawa sasa wale wanafiki, si wale wengi, wale wanafiki Wakaanza kuzungumza maneno mengine tofauti kabisa na yale matarajio ambayo watu walikuwa nayo. Na Mungu amewaambia wajizuie wasiingie katika vita kwa sababu idadi yao ilikuwa ni ndogo, na pia nguvu zao za kijeshi za kivita hakuna kabisa, hawana silaha wala idadi ya watu wao pia, na walikuwa ni wachache, na pia wako Maka, wajue Maka ina wenyewe. Umeshawahi kusikia ukiingia mji wale ambao ni wageni waambiwa Mombasa ina wenyewe? Umeshasikia hiyo lugha? Mombasa ina wenyewe, hao wengine hawafai wote, labda wenyewe wenyewe ni wawili tu ama watatu, si watu wote. Na Mombasa ni watu ni ya wengi, si ndio? Lakini unatumiwa kwenye lugha ya kusema kuwa mji ina wenyewe, na hivyo Maka pia ilikuwa ni zaidi. Bal hawa wenyeji wa Maka ni Quraysh, ni masharifu. Kilugha ukiangalia ndio masharifu, kwa sababu wenye asili ya Kikureishi ndio walikuwa wakijiita kwa wao ni nani? Ni watukufu. Na hiyo ilikuwa inawasaidia hata watu wengine hawawakosei wala hawapigani na wao, ambao hawa wanachunga nyumba ya Mungu tangu wakati wa jahilia. Walikuwa wako katika mji ambao iko hali hiyo, na wao wanaonekana ni wageni. Bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Uislamu utarudi katika ugenini. Imeanza ugenini na itarudi katika ugenini. Mtume akatushauri akasema, fatuba lilghuraba, pongezi kwa wale ambao wako katika hali ya ugeni lakini wameshikamana kikweli na dini yao. La takhafu lawmata laim, kushikamana na dini dhahiran wa batinan, nje kwa ndani, hata ukilaumiwa kiasi gani. Ukiwa unaona shida, mimi kuvaa kofia na kanzu ni shida, shauri yako. Ikiwa ile raha yangu ya mimi kuja msikitini kuswali na kufanya khairati ya kuudhi, ni shauri yako. Qul mutu bighaidhikum, mufe na ile uchungu mlionayo, unashikamana na dini yako. Taraktu fikum amrain, Mtume anasema mimi nimewaachieni vitu viwili, ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada, mukishikamana na vitu hivi viwili maisha yenu hamtopotea. Na kitu tulioachiwa ni kitabu Allahi wa sunnata rasulihi, ni kitabu ya Mwenyezi Mungu na sunna ya Mtume. Ikiwa mtu ni khurafi, ikiwa mtu yeye ni mushrik, na wewe ukitaja ile ushirikina na ile ukhurafa yeye alionayo itamuumiza, atasikia vibaya, afadhali akae hivyo hivyo, kwa sababu usawa ni ma jaa bihi Rasulullah, kitabu Allahi wa sunnatihi, kitabu ya Mwenyezi Mungu na sunna yake. Kumwombea Mungu tu, Mwenyezi Mungu akuongoze insha Allah. Hasira zote, ghadhabu yote ni kwa ajili ya kuwa kidogo uko offside, umeenda mrama kidogo, hauko sawa katika dini. Shekhe, shikamana na Qur'an, usiende makaburi. Haifai ibada ya makaburi, haijuzu, ni shirki, haifai kuhivaa hirizi. Sasa wewe akasirika, hiyo hasira ina maana yote kweli? Shekhe, pandisha ukitaka, shauri yako. Lianna hadha shirk waliyadhu billah, yale unayoyafanya wewe ni mambo ya ushirikina, na ujumbe huu ni muhimu kwako wewe kujinasua kutoka katika dhilla ya shirki na kufri na maasiya. Lakini wewe wakasirika. Mungu ajaye asema nini? Wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-izza bilithmi fahasbuhu jahannam. Kuna wengine wakiambiwa ogopa Mwenyezi Mungu, ittaqillah, anakasirika, na hasira yote unaona inatokamana na yale madhambi alionayo. Mtu yuko kwenye ushirikina, yuko kwenye zina, yuko katika kula riba na rushwa, lazima akasirike na apandishe. Sasa hapa afadhali afure kama hamri, Liannahu yaakulu alharam wa yazni, anakula haramu na anafanya kitendo cha zina, kila aina ya maasi iko kwake yeye. Allah asema fahasbuhu jahannam, pale inapomtosha mtu huyo, siku nyingine wewe humtukani, unamwambia tu. Ndio system ya kuwataamaliana na wanafiki, si vita abadan, ni kuwazungumza. Si unataja sifatul munafiqin, wanafiki vile walivyo, wale ambao wao yani wako katika kufri na hawako katika Uislamu. Si atasikia vibaya yule anayejiona Muislamu akijiangalia kwa kioo, si kwa vitendo vyake, lakini akijiangalia kwa kioo anajiona kuwa ni Muislamu kwa vile amevaa kofia na kanzu, au anaingia msikitini anajiona ni Muislamu na yeye ni kafir, wal iyadhu billah. Sababu Mwenyezi Mungu asema yani wakiwa faragha na wenzi wao, wakiwa faragha na wenzi wao, hawako na nyinyi, wanasema sisi ni miongoni mwenu, hawa tulikuwa tukiwafanyia shere tu, istihza, sisi tuko pamoja na nyinyi. Hii ayati ziko mwanzo wa Suratul Baqara. Naam, yukhadi'una Allah wama yakhda'una illa anfusahum wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Aya 13 yote yazungumza wanafiki tu, wal iyadhu billah. Falamma kutiba alaihimul qitalu, ilipofaradhiwa juu yao vita, idha fariqun minhum, taona wengine miongoni mwao, si wote, yakhshawna an-nasa, waogopa watu, ka khashyati llah, waogopa watu kama vile anavyoogopewa Mungu, au ashadda khashya, au wanaogopa zaidi kuliko hata Allah tabaraka wa taala. Waqalu rabbana, wanasema Mola wetu, lima katabta alaina alqital, kwa nini umefaradhia juu yetu vita? Wanaeleza zile sababu, sema vita ni mbaya, vita haizai mtu, haileti mtu, bali inachukua mtu, inaondoka na mtu. Fa innahu fihi safku dima, kuna umwagikaji wa damu, wa yutmi alawladi, watoto wanakuwa ni mayatima, wa ta'yimi nisai, na wanawake wakosa waume, wanafiliwa na waume zao. Kwa hivyo vita haileti watu, bali inaleta maafa. Ndio mazungumzo yao wakiwa pamoja, hawezi kumface Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hiyo ni tabia mbaya, Sheikh, haifai kuzungumza nyuma wala kuingia mlango wa nyuma. Mwenyezi Mungu anasema mkija mkitaka kuingia kwenye manyumba, ingieni njooni kwa ile milango ya mbele, wa'tul buyuta min abwabiha. Tafadhali.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله،
Laula akhartana ila ajalin qarib, lau ungeakhirisha hiyo vita siku ambazo ziko karibu, muda ambayo iko karibu. Wameanza kuingiwa na wasiwasi kuwa sasa imefika wakati wa vita, wasema laiti hii vita ingekuja baadaye, singekuja haraka. Hiyo ni uoga sasa. Allah asema qul mata'u dunya qalil, waambie hawa hii maisha ya dunia ni ndogo sana, ni fupi. Wal akhiratu khairun liman ittaqa, na akhira ni kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Wala tudhlamuna fatila, na wala hamtodhulumiwa uzi ulioko katika yani kokwa ya tende, yani kiasi ya ile uzi ambayo iko katika koko, ile tende iliyoliwa, ndani yake kuna kijiuzi kidogo sana, hata kiasi hiyo hamtodhulumiwa. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu si mwenye kumdhulumu mja wake. Allah huwalipa waja wake kwa ukamilifu, wala mtu hadhulumiwi chochote. Kwa hivyo mna hiyo chance. Na hii maisha ya dunia ambayo mnapenda, hamtaki kufa, mwambie hii maisha ni fupi, ni ndogo, very short. Na ile ukiishi kwa mfano, utaishi muda kidogo, miaka 60, 70, alafu ikifika 100 labda ni nyingi sana, mtakufa. Kwa hivyo afadhali mfikirie akhira na mpigane katika njia ya Allah tabaraka wa taala, ili mtu asiwe na hamu ya dunia, asitie tamaa ya dunia. Mwenyezi Mungu akawaambia, ainama takunu yudrikumul maut, popote mtakapokuweko, popote mulipo, kifo kitawafikieni, mkiwa nyumbani, mkiwa barabarani, mkiwa uwanjani, mko katika vita, kifo itawafikia popote. Mtu hafi kwa ajili ya jihad, mtu hafi kwa ajili ya vita, abadan. Mtu anakufa kwa ajalin musamma, wakati uliowekwa, time. Mwenyezi Mungu asema hatuwezi kuitanguliza hiyo kifo yenu lisaa moja wala kuakhirisha. Allah tabaraka wa taala asema hatutoitanguliza wala hatutoakhirisha, wala hata haina injury time. Hao wenye kucheza mpira wanaongezewa sijui dakika 5 6 hivi, na saa nyingine watangaziwa, waambiwa sasa dakika za mwisho sasa, wasema ni injury time, ile kufa na kupona. Hii mauti hata haina injury time, wala haiongezwi hata kidogo. Kwa hivyo hiyo isiwe sababu, isiwe ni hoja. Na aya iko siku zote, iko kwa wale na iko kwetu sisi inshallah. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama muko katika ngome madhubuti, wenyewe mumeweka himaya, mukaweka mawe, mukaweka mchanga, mukajenga ukuta, mukaweka vyuma, mkawa mko nyuma ya ngome madhubuti kwa mpaka inasemekana ni bulletproof, hata risasi ikimiminwa haingii. Hata kina Yajuj wa Majuj kwani wanafanya nini? Yajuj wa Majuj ni viumbe ambao wanaishi na sisi, wako hapa duniani, lakini Mungu amewafungia, wamewekewa sildab, hijab ya mawe. Sasa kila siku wavunja hiyo mawe, ikifika jioni wanasema tutamaliza kesho. Wanakosa kusema nini? Insha Allah. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah. Na hawa wakitoka shekhe, Wakitoka Mwenyezi Mungu asema inna yajuja wa majuja mufsiduna fil ardh, watafanya uharibifu juu ya hii ardhi, hata watu wataliwa na Yajuja wa Majuj. Lakini Mungu amewawekea yani kizuizi, hawezi kupita. Lakini Allah asema hata mkiwa mko kwenye ngome madhubuti, marisasi yenyewe haingii, hata mabomu haingii, kifo itawafikia. Kullu nafsin dhaiqatu almaut wama ja'alna libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahumul khalidun. Ameambiwa Mtume wakati wao walikuwa wakimwapiza ya kuwa huyu Mungu amuue, amfishe kabisa, antusumbua huyu, wakawa wanamwapiza Mtume kifo, ilhali ya kuwa kifo yenyewe ni ya wote. Innaka mayitun wa innahum mayitun, utakufa kweli, na wao pia hivyo hivyo watakufa. Hii kifo ni faradhi, ni lazima. Kwa hivyo hatukumfanya yoyote kabla yako wewe akae. Waulize akina Ad na Thamud na Irama dhati al-Imad, wote wankufa, walikuwa ni jimajitu madude kubwa kweli kweli, na Mungu amewapa nguvu zote. Wa atharu al-ardha wa amaruha akthara mimma amaruha, wameamirisha hii ulimwengu kwa ujenzi, wamevunja milima, wamekata milima. Maskini nyinyi, kwanza mkianguka tu mweza kufa, mweza kuanguka na mapresha, presha ikikuangusha tayari ushaenda nini akhira, haraka kweli, haraka upesi. Kwa hivyo Allah asema aina ma takunu yudrikumul maut, popote mtakapokweko, wherever you are, kifo kitawafikieni. Walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama mko kwenye ngome madhubuti. La tajzi'u min almaut, msiwe na hofu ya kifo. Wala tahribu min alqital, wala msikimbie vita, wala msiogope kukutana na maadui yenu. Hii nafsi itatoka tu, hii nafsi hata ukilinda namna gani itakuja kutoka tu. Wengine wametolewa ndani kabisa, wanajificha ndani, wakatoka, wameingia kwenye shimo, wanajificha kwenye shimo, mwisho wakatolewa. Ati waishi na wanyama wadudu huko ndani, lakini wakatolewa huko na wakafa. Wa in tusibhum hasanatun, wakipata jema zuri, yaquluna hadhihi min indillah, sema hii furaha na hii neema imetoka kwa Mungu. Wa in tusibhum sayyi'atun, na wakipatikana na baya, likiwagusa baya, kapata matatizo na misukosuko na mitihani, yaqulu hadhihi min indika, wasema hii shida yote nuksi ni wewe Muhammad, sema hii imetoka kutoka kwako. Yatashaamuna bi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yani wanamnasibishia mtume kuwa ndio ukorofi na hii nuksi na hii balaa yote imetoka kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivyo hivyo walikuwa watu wa Musa wakimnasibishia, asema huyu mkorofi, huyu mchawi. Walikuwa wakimuita mchawi Mtume Musa alayhi salam, na uchawi uko kwao, wao ndio wako ile standard ya juu ya kufanya mambo ya uchawi. Kwani Firaun amefanya nini? Si aleta uchawi? Na Mtume Musa amefanya nini? Ameleta miujiza. Allah amempa muujiza, na huyu amekuja na wachawi wote wenye nguvu, akawaambia huyu ndio aliye mwalimu wenu ni huyu. Allah asema fa idha ja'atumul hasana, likiwafikia wao mazuri, qalu lana hadhihi, hawa walikuwa sema hii imetoka kwetu sisi. Wa in tusibhum sayyi'atun, wakipatikana na mabaya, yatayaru bi Musa, wanasema shida yote hii ni kwa ajili ya Musa.
Waman ma'ahu, na wale ambao wako pamoja nao. Hii nuksi yote na balaa yote tuliyopata sisi hapa tulionayo imetoka kwa Musa. Ndio katika hadith Mtume amesema, wala tatayaru, wala msione kwamba shari imetoka kwa atairu, ni ndege. Kuna huyu ndege anayekula vifaranga vya kuku anaitwa nani? Mwewe. Wale ambao wako katika itikadi ya kikhurafi wao wanaamini kwamba huyu ndege huleta shari na huleta khairi, mpaka wengine wanamuita kuwa ni Sheikh Abdul Qadir Jailani. Wakishaona tu yule mwewe, mwewe anakula kuku, Sheikh anakula vifaranga vya kuku, asema madad ya Jailani, madad ya, wanatoka nje wanaimba madad. Maana ya madad ni nini? Madad ni Mungu kuleta ziada na baraka na khairi. Yule ndege ambao wakula vifaranga vya kuku, wana watu wanatawassul kupitia kwake yeye ya kuwa antuletea khairi. Sheikh Abdul Qadir Jailani antoka kaburini ankuwa ndege, kisha amepanda pale, asema madad ya Jailani aghithna ya Ghauth, Allahumma aghithna ghaithan mughithan, si ndio? E Mola tupe nini? Mvua. Sasa huyo ndege ndio yastabshirun, wasema kuwa amewaletea khairi Sheikh Abdul Qadir Jailani antoka kaburini, aghithna ya Ghauth, tuletee ghaith, tuletee mvua. Na yuko kaburini, yuko chini Sheikh, Mungu amrehemu, alete mvua kutoka juu achukue. Na ni moja katika siri za Mungu, katika yale matano aliyotaja Mwenyezi Mungu kuwa ni siri yake, hakuna ajuaye, moja ni mvua. Lakini watu wengine mandege na mavitu vingine wanawaletea nini, ndio wanapitia kwao. Hii ni mtihani Sheikh, Mwenyezi Mungu atuongoze inshallah. Yaqulu hadhihi min indik, asema hii imetoka, hii shida yote imetoka kutoka kwako wewe. Qul, waambie, kullu min indillah, yote imetoka kwa nani? Allah, Mwenyezi Mungu ndio ameandika. Fama li haulai alqaumi, wana nini hawa watu? La yakaduna, hawakaribii kabisa, yafqahuna haditha, wanafahamu maneno, wanafahamu ukweli na haki. Mbona ni washirikina? Wataja kuwa wewe ndio nuksi, wewe ndio umeleta ukorofi yote, na wao ndio wakorofi, na wao ndio wenye nuksi. Itikadi kama hiyo, tabia kama hiyo ni tabia ya makafiri, waliyadhu billah. Sisi lazima tuwe na dhanna nzuri kwa Mwenyezi Mungu azza wa Jalla, na pia usiwe na tashaum, usiwe na nia mbaya ya kuwa huyu ndio amekufanyia hivi, huyu ndio amekuendea hivi, huyu ndio amekufanyia uchawi. Hii ni ugonjwa, ni maradhi. Tena afadhali maradhi nyingine Sheikh, hii haikuondokei kabisa. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwona mtu amevaa yani kitu kama uzi kwenye mkono wake, akashika Mtume sallallahu alaihi wasallam akakata, akasema, kwa nini umevaa hii kitu? La tuziduka illa wahna, wallahi hii haikuzidishi isipokuwa ni waswasi, kukupa unyonge, udhaifu, amini mashari. Si kuna watu wanavisha watoto wao ati hii yazuia sijui mashari, wengine wavaa uzi, wengine wavaa vyuma. Hivyo vyuma vyaitwa nini? Ha? Hii na wanavaa kama ya kike, hii yaitwa nini? Kungu, vikupu, ha? Vikuku, sio vile vikuku vya dhahabu. Ha? Kuna watu wanavaa vyuma kama ya kike, wanaume tena. Ukiuliza sema hii yazuia nini? Yazuia nini? Nuksi na sijui, na yeye mwenyewe ana shida na manuksi na maukorofi na balaa yote iko kwake. Kwa hivyo haifai vitu kama hivi kuvaa, hata mipira watu wanavaa, hiyo si kitu cha sawa. Kitu kimeruhusiwa ni sunna, ni kuvaa pete, lakini wengine pia wapavaa pete 3, 4, 5, nasikia ni ya maruhani.
Tumuombe Mwenyezi Mungu an yuwaffiqana bima yuhibbuhu wa yardahu. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad.